Naona kama mnajihujumu mimi, ndio hasira yangu, kwa sababu hutaulizwa. Mimi naulizwaga, mimi naenda kwenye vikao vya wenzangu naanza kuambiwa mradi wako fulani huko wa mwisho, lakini aliyefanya ujinga ni wewe, aliyefanya uzembe ni wewe, aliyefanya hujuma ni wewe. Ndio maana mimi nakuja kwako. Kwa nini nakuambia wewe na wewe ni mtaalamu, ni msomi, kwa nini ubadiliki? Na ninakasirika kwa sababu sio mara ya kwanza Mpwapwa mimi kugombania ama mwenyekiti shahidi hapa. Kezo ni wao au wewe?
Sisi wenyewe hapa.
Wewe nyie si mnawaita hadi mkoani, huyu ameshakuja mkoani? Au nyie ndo mnakuja mkoani naita maafisa mipango, manunuzi na hela zikifika tunawekeana mkakati. Sasa kuambia ni wewe au wao? Sema kweli mnaniharibia mudi yangu tu, naanza mradi wa kwanza mnaniharibia mudi.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameonyesha kutopendezwa na maendeleo ya mradi wa zahanati ya Chiseyu katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa na kuomba maelezo kamili ya ucheleweshwaji wa mradi huo. Sanjari na hilo, Mheshimiwa Senyamule amezungumza na wakazi wa kata ya Gulwe pamoja na kusikiliza na kutatua kero zinazowatatiza wananchi hao. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Mkoani? Au nyie ndo mnakuja mkoani naita maafisa mipango, manunuzi na hela zikifika tunawekeana mkakati. Sasa kuambia ni wewe au wao?
Ni sisi.
Ukiona anachelewa ni wewe au wao?
Ni sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumelipokea.
Sasa nataka kumhamishia nani tatizo?
Tumelipokea hilo
Haiwezekani kila siku tunarudia tatizo hilo hilo. MK twende changamoto mpya. Ndio maana hatuendelei. Yaani kila siku tunarudia changamoto ya zamani. Wenzetu wanaendelea kwa sababu wanavuka ili sasa sio tatizo, tunaenda vikwazo vingine. Sisi tunarudia vikwazo vile vile kama watoto wadogo. Awali kila siku ufanye darasa kwanza ukafika. Sema kweli mnaniharibia mudi yangu tu, naanza mradi wa kwanza mnaniharibia mudi kwa sababu ya uzembe. Maana huu ni uzembe na ni hujuma mimi kwangu, ni hujuma ya serikali mwaka huu wa uchaguzi. Hizi zahanati sherehe tu kufika ataadhibiwa CCM. Tumesikia hapa lengo moja la kujenga, umesikia mtendaji amesoma nini? Lengo la kujenga mradi amesema nini?
kwa ajili ya wananchi.
Eh?
Nasema lengo la kuja mradi kuwasaidia wananchi.
Hujamsikia msoma mtendaji alichosema, ndio hata taarifa kama ulikuwa unasikiliza. Mtendaji amesoma nini aliposema lengo la mradi?
Kutekeleza ilani ya chama.
Umemsikia amesema nini?
Kutekeleza ilani ya chama.
Sasa ilani ya chama hapa mwaka huu kuna uchaguzi, wewe huku unafanya mambo yako kuamua unavyofanya wewe. Wewe sio mhujumu. Sio mhujumu wewe. Maana kazi ya halmashauri sisi mkoa tunazo wilaya na halmashauri. Ndio maana tunakuja hapa kuwaridhika. Lakini halmashauri mnazo mijiji na kata.
Ndio.
Wewe ndio wa kusimamia. Kikwama huyu umekwama wewe, hajakwama huyu. Ndio maana mimi nawagombeza kwa sababu kukwama kwenu nyewe mnanikwamisha mimi, naona kama mnajihujumu mimi. Ndio hasira yangu, kwa sababu hutaulizwa, mimi naulizwaga. Mimi naenda kwenye vikao vya wenzangu naanza kuambiwa mradi wako fulani huko wa mwisho, lakini aliyefanya ujinga ni wewe, aliyefanya uzembe ni wewe, aliyefanya hujuma ni wewe. Ndio maana mimi nakuja kwako. Kwa nini nakuambia wewe na wewe ni mtaalamu, ni msomi, kwa nini ubadiliki? Na ninakasirika kwa sababu sio mara ya kwanza Mpwapwa mimi kugombania ama mwenyekiti shahidi hapa.
Na juzi hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja na kamati ya fedha hapa, tumewaelekeza kazi hii ifanyike kwa spidi kubwa.
Yaani si mara yangu ya kwanza mimi kugomba jambo hilo hilo.
Hiyo kamati ya fedha kuja kukagua mradi.
Sasa anafanyaje spidi hajaletewa vifaa vijafika? Yaani kuna watu mnataka kuhujumu serikali. Hii ni hujuma kwa serikali. Ingekuwa ni jambo mradi wa kwanza kweli. Hii miradi si ni ya maelfu tangu mama watu kaingia madarakani. Analeta hela, tumejifunza, kila siku tunarudia. Haiwezekani tatizo lile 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 kila siku linajirudia, haiwezekani. Hii hujuma hapana. Mimi msifanye hujuma kwenye mkoa wangu. Siko tayari sababu mimi sitaki kumhujumu rais wala sitaki kuhujumu chama la serikali. Anayehujumu hivyo ni huyu ambaye anafanya uzembe. Uzembe wako ni hujuma kwa serikali. Hujapewa hapa kufanya uzembe, hujapewa kutoelekeza. Wajibu wako ni kusimamia.
Ndio.
Hela zimefika zote, why?
Nimechomoa, umetingisha kule wewe.
Jamani, hem twendeni.